Jua la haki ya mtu lina tabia ya kuua na kufisha anayedhulumu na kumstawisha yule anayedhulumiwa. Haki ya mtu au jua la haki ya mtu, jua la haki ya mtu lina tabia ya kuua na kufisha anayedhulumu na muonevu na mtesi na mtaabishaji, linamuua, lakini litamstawisha yule anayedhulumiwa. Haki ya mtu inaua. Ni falsafa pana sana, labda nifafanue tu. Haki ya mtu inaua. Yaani ukajaribu kuzuia haki ya mtu, umebeba mauti kwenye maisha yako, na inaua vibaya. Haki ya Mordekai ilimuua Hamani. Kwanza ilimuua ego, yani ilimuua katika majivuno. Ukumbuke jana nilifundisha ya kwamba Hamani alipotoka ikulu, White House, kwenye nyumba ya mfalme, alienda akaitisha marafiki zake, akamuitisha na mke wake anaitwa Zereshi, akamwambia namna ambavyo mfalme amemwalika ikulu na Esther amepika ubwabwa kwa mikono yake, na Esther amemnawisha mikono, na hakuna mtu mwingine ambaye alialikwa kwenye hiyo sherehe. Yalikuwa ni majivuno, lakini pia ilikuwa ni jina, influence, jina. Anaweza kuingia ikulu na kutoka kwa masaa 24, jina. Lakini alipofikiri kuizika haki ya Mordekai, haki ya mtu ina tabia ya kuua. Kwanza ilimuua kwenye influence. Kesho yake aliporudi akaenda kuambia tena, leo nilikuwa nikimzungusha Mordekai mjini, nikimpigia debe na kumheshimisha akiwa amepanda farasi ya kifalme na mimi nikitembea kwa miguu. Wale wale wajana walimwambia, ikiwa Mordekai ni Myahudi na umeshaanza kuanguka mbele yake leo, kuanguka utaanguka tu. Kwa maana nyingine, haki, jua la haki lina tabia ya kuua. Linaua jina kabisa, linaua jina, lakini pia linaua mtu kisiasa kabisa. Jua la haki ya mtu linaweza likakuua kisiasa. Hamani alikuwa ni waziri mkuu wa nchi, alikuwa ni influencer mzuri na mwanasiasa mzuri, lakini alipoteza position yake ya kuwa waziri mkuu.